Hakuna kilichobakia upande wa Ukraine. Maneno haya siyo ya kwangu mimi, bali ni maneno kutoka kwa maofisa wa serikali ya Ukraine au jeshi la Ukraine katika vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Ndugu zanguni, mtakumbuka vita vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Hii ni 2025. Ina maana itakapofika tarehe 24 mwezi wa pili 2026 tutakuwa tumetimiza miaka 4 kamili ya vita ambavyo Urusi amekuwa akipigana na Ukraine. Na katika hili wengi wakasema au wengi wakadai kuwa Urusi hana nguvu kama jinsi ambavyo watu tumekuwa tukiongea. Na tunakumbuka kauli tena zikaja za Donald Trump kuwa Urusi ni simba wa kuchora. Vita ambavyo alitakiwa apigane ndani ya wiki moja vimemchukua miaka 4. Yaani Donald Trump asielewe kuwa Urusi wao wanapigana vita kwa mipango, hawapigani tu kama mtu anarusharusha ngumi tu hivi afu mwisho wa siku akiishiwa nguvu basi atandikwe ngumi moja tu, mwisho wa siku huyu mtu awe amesha faint au awe ameshashindwa vita. Lakini hii iko tofauti na kwa Warusi. Kwa Warusi wana mikakati, na mikakati mojawapo ni kupigana vita muda mrefu, kwa sababu mimi kama mimi ilinishangaza sana kuona Donald Trump aliyekuwa anaisifia Urusi, aliyekuwa anasifia uwezo wa jeshi la Urusi, ambaye alirudi mpaka kwenye historia miaka 1800 kule na kuanzia 1809 na 10 pale, ambapo tunakumbuka general mmoja aliyekuwa ni Mfaransa alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte, ambaye alishindwa, jeshi la Urusi lilimkaanga kweli kweli. Sasa tukashangaa Donald Trump huyu tena kageuka akasema Urusi simba wa kuchora. Trump aliyekuwa anaisifia Urusi kuwa ndio ilisababisha kumuondoa mtata na mtaalamu wa kivita Adolf Alois Hitler kipindi kile cha mwaka 1945, leo amegeuka na lisifu jeshi la Ukraine kuwa limepambana sana kwa sababu kupigana na mtu kama Urusi. Kwa hiyo Donald Trump kama mnavyojua, huyu ni mwanasiasa, ndio maana. Lakini sasa hizi ni taarifa kutoka kwa maafisa wa jeshi la Ukraine kuwa hakuna chochote tulichobakiwa nacho. Anaongea hivi akimaanisha nini? Ukraine pale walikuwa tayari wamekuwa na viwanda vya kutengeneza makombora. Na viwanda hivi kwa vyatengeneza makombora, lakini kulikuwa na viwanda pia vya kutengeneza drones. Yaani drones linapita juu kama gari linaenda linashambulia maeneo ya Urusi. Kwa sababu vita kama mnavyojua, tunasemaga siku zote hakuna mshindi kwenye vita, watapigana lakini atakayeibuka mshindi naye pia vile vile atakuwa ameumia, sio kama alivyoingia kwenye uwanja wa vita. Isipokuwa vita, Urusi namna anavyopigana vita, anapigana kimkakati zaidi, tofauti na Ukraine. Wanapigana vita, yani maana akili za watu wa magharibi ziko tofauti. Wao wanatumiaga ubabe bila kuweka strategy kuwa hivi vita tunataka tupigane, lakini je, mipango tulionayo ni mipango ya namna gani? Tofauti kabisa na Urusi. Urusi anapigana vita akijua ameweka mipango mbele. Okay, mipango yetu ni mipango ya namna gani? Tunataka tuhakikishe hivi vita vimeenda muda mrefu ili kuhakikisha Ukraine haitakaa iinuke tena. Yaani tukibonda tumeikanyaga, yani haitakaa iinuke tena. Ndio maana Putin anapigana vita kwa namna hiyo. Lakini sasa wamekuja kukiri maafisa wa jeshi la Ukraine kuwa Urusi amefutilia mbali viwanda vya kutengeneza makombora ndani ya Ukraine. It means Ukraine pale ilipo itahitaji zaidi msaada wa silaha kutokea nje, jambo ambalo limekuwa likifanyika hiyo miaka yote minne. Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya wamekuwa wakisapoti sana sana hiyo Ukraine. Lakini kwa kadiri vita vinavyoendelea kwenda au kwa kadiri vita vinavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo Urusi amekuwa akiadvance teknolojia yake ya masuala ya silaha zake, kwa sababu makombora ambayo amekuwa akiyatumia pale ni makombora ya kinzari. Ni mara moja tu nakumbuka alipiga makombora haya ya Oreshnik Maana uwezo wake ni kama uwezo wa nyuklia, lakini na uwezo wa kubeba vichwa mbalimbali vya mabomu kule, lakini sio mabomu ya nyuklia, lakini uwezo wake ni kama nyuklia. It means wewe ukimkorofisha na uwezo wa kupachika tu kichwa kamoja hapo ka nyuklia, alafu kukatokea madhara, jambo ambalo Urusi hajawahi kufanya, ila Marekani katika historia amewahi kufanya. Mnakumbuka Hiroshima, mnakumbuka Nagasaki katika vita vile vya pili vya dunia. Na kimsingi ni kwamba Marekani alitaka kuionyesha dunia yeye ni nani, na sio kuionyesha dunia, by the way, ilikuwa ni kuionyesha Urusi au Umoja wa Kisovieti kuwa yeye ni nani na ana silaha za nyuklia tangu miaka mingi, huyu Marekani. Kwa hiyo ni kwamba maana kwenye vile vita vya pili vya dunia Japan alikuwa amesha surrender. Na kama mtu amesha surrender si unaachana naye. Lakini pamoja na kuwa Japan amenyosha mikono juu kuwa mimi nimesarenda, bado alipiga Hiroshima na kaona Hiroshima vile inavyoteketea na mabomu yale ya nyuklia, bado akaelekea upande wa Nagasaki na kwenyewe akaenda akapiga. Ile ilikuwa sio tu ni silaha za nyuklia, ilikuwa ni zaidi ya silaha za nyuklia au mabomu ya atomic. Ilikuwa ni zaidi, ilikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anampa Umoja wa Kisovieti kuwa sasa ukiendelea na kiburi chako. Kumbuka Umoja wa Kisovieti ndio uliomsaidia Marekani kumuondoa Adolf Hitler. Kumbuka hilo. Lakini bado akamtumia ujumbe wa namna hiyo kuwa ukiendelea na hiki kinachoendelea nitakufanya kama nilivyofanya hivi. Asijue kuwa Urusi naye siku nyingi sana alishaanza kufanya utafiti wa hiyo nini, hayo mabomu ya nyuklia, na mwaka 1948 ndio Urusi sasa akatambulisha rasmi kuwa naye ana nyuklia. Na mpaka sasa anayeongoza kwa nyuklia duniani, taifa namba moja kwa nyuklia ni Urusi. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ilivyo, ndugu zanguni. Sasa hawa watu wa magharibi wamekuwa bado, hususan Marekani, amekuwa bado akiendelea kupambana na Urusi kwa njia moja ama nyingine, na wakaendelea kumpa silaha Volodymyr Zelensky. Akipewa zile silaha mara ziporwe, mara apigwe, mara kufanyike sijui kitu gani, mara kuwe hivi na hivi, shida ikawa iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa imefikia mahali ambapo kama nilivyokuambia, maafisa wa jeshi hili ambalo ni jeshi la Ukraine wamekiri wao wenyewe kwamba kwa sasa hakuna kilichobakia, kwa sababu makombora haya ya Kinzhal kutokea Urusi na drones kutokea Urusi, kama drones yenyewe ni madrones meusi na unaona rangi nyeusi wameweka makusudi kabisa, kwa sababu hizo drones zimekuwa ni mzimu wa kifo kwa watu ama raia wa Ukraine na jeshi pia la Ukraine. Kwa hiyo wameziweka hivyo kwa makusudi kabisa, rangi iwe nyeusi ni makusudi kabisa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii wamekuwa, ndio maana nikwambia pale mwanzo, wamekuwa wakifanya advancement kwenye silaha zao. Wamekuwa wakiisoma mifumo ya ulinzi ya watu wa magharibi ambayo Volodymyr Zelensky anaitumia. Kwa hiyo kwa sababu wamemsoma na wanaielewa vizuri, kwa ambacho wamekuwa wakikifanya Urusi ni ku advance zaidi yale makombora yao. Nilikupa taarifa hapa juzi kuwa hii serikali ya Ukraine au Volodymyr Zelensky tuseme, anadai kuwa mwezi mmoja hii mifumo ya ulinzi ya watu wa magharibi, hizi Patriots ambazo ni kutokea mataifa matatu ambazo anazo pale Marekani, ilikuwepo Denmark na Netherlands. Hii mifumo ya Patriots anasema ilikuwa na uwezo wa kuintercept makombora na drones za Urusi kwa asilimia ambazo ni asilimia 46, lakini ndani ya mwezi mmoja imeshuka asilimia imekuwa ni 6. Ni kuwa hii mifumo imepoteza uwezo, sio kweli, ila ni kwa sababu Urusi ana advance sasa kwenye nini teknolojia ya hizi nini haya makombora pamoja na hizo drones anazozipiga upande wa Ukraine. Kwa maana yake ikiwa iko intercepted, inaonekana kuwa jeshi la Urusi limesoma vizuri na wataalam ma expert wa jeshi la Urusi wamesoma vizuri sana ufanisi wa mifumo ya ulinzi ya watu wa magharibi. Kwa na wao sasa wameamua kuadvance teknolojia na kuhakikisha kuwa ile mifumo tena uwezo wake wa kuintercept ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni rahisi kupiga kwenye viwanda ambavyo vilikuwa ni viwanda vya kutengeneza makombora pamoja na drones ambazo Ukraine ilikuwa anazitumia katika kuishambulia Urusi na kuidhoofisha Urusi.
Ndio taarifa namna ilivyo. Sasa hizi nimekuambia sio habari za kwangu mimi za kutoa kichwani. Ni maafisa wa jeshi la Ukraine wamekiri kuwa kwa sasa hakuna kilichobaki tena kwa Ukraine. Swali linakuwa je, Zelensky atakubaliana na masharti ya Vladimir Putin? Kwa sababu Putin ili aache pale amesema anataka ule ukanda wote wa Donbas uwe chini ya udhibiti wa Urusi, alafu ajenge buffer zone, kusiwe na mazoea. Ndicho alichokiongea nani? Urusi. Ndicho anachokitaka Urusi. Hiyo mikoa minne ikiwa ni pamoja na Crimea ambayo waliichukuaga 2014 itambulike kimataifa kuwa ni eneo la Urusi. Hiyo Crimea na hii mikoa minne huko ule ukanda wa Donbas ambayo ni Zaporizhia, Luhansk, Donetsk na Kharkiv. Hii mikoa minne ukanda wa Donbas iwe chini ya Urusi, jambo ambalo Zelensky amekuwa akikataa kwa sababu ni mikoa miwili tu ambayo Urusi ndo ana access, full access, lakini anaendelea tena na mikoa mingine. Kwa hiyo Zelensky hii kupambana, anasema anataka kurudisha yale maeneo ambayo Urusi ameyachukua. Sasa swali linakuwa je, Zelensky hapa mpaka maafisa wake wanasema hakuna chochote ambacho kimebakia kwa sasa kwa Urusi. Swali linakuwa je, atakubaliana Volodymyr Zelensky kuyaachia maeneo? Tuachie komenti yako hapo chini nasi tutaipitia tuione namna inavyokuwa. Asanteni sana.